Sitaenda kwa mganga, wacha Bwana mapenzi yake yatimie. Kama ni watu katika boma yangu, watu wameangamia, lakini sitaenda kwa waganga, nitamtumainia Jehova. Ayayayayaya, halo. Kumbe wakati unamtumainia Mungu, huwa Mungu ana furaha na wewe. Wakati moyo wako umeuelekeza kwake, huwa Mungu ana furaha na wewe, ana furaha na wewe. Mpendwa wa Bwana, katika jina la Yesu, nimekuja nikupe habari. Wakati utaacha njia mbaya, wakati utakosa kumtumainia mwanadamu na mtumainie Jehova alizozifanya mbingu na ardhi, ndipo maisha yako yatabadilika, yatabadilika. Hao waganga na wachawi wanahama maboma yao, wanakimbia. Haitajalisha walikusukuma uanguke kwa ajali, ajali ya gari, upate ajali ya barabarani, haitajalisha ni magonjwa walikusukumia, haitajalisha ni ndoto mbaya walikutupia, haitajalisha, haitajalisha umepakwa matope kwa kila kona. Nimekuja nikwambie, utapanguswa machozi yako, utapanguswa aibu yako, itapanguswa aibu yako. Halo, mwambie mwenzako lazima yako itaondoka. Mwambie lazima yako itaondoka. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko inasema yako matumaini ya mtu kukatwa kuchipuka tena upya. Kuna matumaini katika maisha yako siku ya leo. Nasema kuna matumaini kwa nyumba yako, kuna matumaini katika huduma yako. Haijalishi wamekupiga kiasi gani, kile nataka nikwambie, kuna tumaini juu yako tena, hata kama waliungana wakaungana na miungu ya kigeni, nasema leo utachomoka, utachomoka. Haleluya!
Hapa mpate amani. Kuanzia hapa mpate amani. Kuanzia hapa mpaka pale. Muwe na amani. Vile mnavyokaa na mmetulia kabisa tuli. Hivyo ndio wakati mwingine unaweza kaa kwa nyumba yako kae ukatafakari maisha yako vile yalivyo. Hapa. Hiyo ninaona katika ulimwengu wa kiroho. Huruma ya Yesu iko kwako sasa. Machozi yale ambayo umekuwa ukilia ukiwa peke yako, naona kitambaa kinakupangusha machozi. Unapanguswa machozi. Unaishi kumtumikia Bwana. Huyu Bwana wa majeshi ashuke mwenyewe kwa machozi yako. Sasa, sasa, sasa. Kuna jambo linafanyika kwao. Hujakuwa mtu wa kuwasaidia hawa, maana watainuliwa kwa viti hizo waliokalia.
Wengine wana uchungu, wamebeba uchungu mioyoni mwao, wanasukuma mambo lakini hayaendi, wanasukuma mambo lakini hayaendi, wanasukuma. Wameitwa kutumikia watu, wanaishia Jehova aliye hai, hawataibika kamwe. Mbingu zimeruhusu heshima ikufuate. Ndio hiyo. Siku hazitaenda mbali. Kama hujaona haya kwako yakitimia. Furaha ya Yesu nibubujishe moyo wako na upate furaha katika jina la Yesu. Ubarikiwe. Simama kwa miguu yako. Simama kwa miguu yako. Wanifuate. Wanifuate. Simama pale.
Simamia hapa. Saidia. Saidia. Niangalie mimi. Uko na bwana? Uko na bwana? Anaitwa nani? Sisikii. Kega. Yuko hapa? Hayuko. Anaitwa Kinga nani? Charo. Tangia muoane uko na muda kiasi gani?
Mwaka jana mwezi wa 9.
Mwaka jana mwezi wa 9. Hiyo ndoa imekufa kitambo sana. Hiyo ndoa imeenda, haiko. Na hivi leo nataka nisimame na koti nimevaa kama daktari. Na kwa daktari wako katika ulimwengu wa kiroho. Naunganisha kilichotenguka ama kilichotenguliwa na shetani. Kuna amani katika hiyo ndoa yako? Hakuna. Nini endelea? Ongea tu, ongea, speak out. Moyo wako una uchungu. Na bila njoo kila mkono eh. Njoo kila mkono eh. Na Asha kwa nyumba yake kusaidia huyu dada. Nitamuongelesha baada ya hii. Huu ni uchungu wa moyo wake. Kwanza Mungu amsaidie. Kwa nyumba yake usaidie. Uwezo wa Mungu fanya kazi ndani yake. My God. My God. Aibu itakomeshwa. In the name of Jesus. Wachilie kwanza. Achilia kwanza. Acha niulize kitu. Achilia. Simama. Naona ushirikina, nguvu ya giza. Nguvu ya giza, watu wamemwacha Bwana wakatumainia waganga. Wakatumainia waganga. Wakatumainia waganga. Kuna maombi nakupa ya siku 2. Operation ya kusafisha boma zote kila upande. Upande wa kwenu, upande wa kwao. Sawa sawa. Kitu kwanza. Na unipatie jibu ya kwamba nimefanya hiyo na nimemaliza. Umenielewa vizuri? Kazi yake yenyewe imeharibika, hakuna kitu. Ndivyo sivyo? Nikiangalia kwako wewe, hata kazi yenyewe ukifanya pia, sasa naona uko kazini, lakini hiyo kazi kama pia imetoka kwa mikono yako. Ni kweli manyongo? Naona hakuna jambo ambalo unaweza lifanya katika maisha yako liwe ama lifanikiwe. Usimame vizuri kwa nyuma na moyo wako utumainie kumshia Mungu aliye hai. Roho yako unaona imechoka, umekata tamaa. Na mbona mlikuwa mnatishana kwa simu? Nini mbaya? Nini mbaya? Mbona mlikuwa mnateteshana kwa simu? Ilikuwa shida gani? Na kuanzia sasa ninakupatanisha katika ulimwengu wa kiroho upate amani na furaha. Moyo wako umejaa na msongo wa mawazo. Take it. Take it. Now. Take it. Saidie, weka chini kwa pole hajiwezi tena. In the name of Jesus. My brother, sikujui na sijui unatoka wapi. Wewe umefungwa na nguvu za giza. Umekamatwa kabisa. Unafanya kazi gani? Jina lako ni nani?
Franklin.
Sikusikii.
Franklin. Franklin.
Franklin, nyumbani ni wapi?
Natoka Embu County.
Unatoka Embu County. Unafanya kazi gani?
Biashara.
Biashara gani?
Kuuza marimari.
Pesa mbalimbali. Kuja. Simamia hapa. Hapa, hapa. Tumbo yako ina nini? Wasije tena tumbo yako.
Iwe nauma.
Waga inauma. Kando na tumbo kuuma, usiku wewe hulali, unafinywa na nyongo usiku na majini. Unateswa ndoto mbaya. Sasa ndivyo sivyo?
Kweli.
Kama ni uongo sema mimi sijui kwako naishi wapi na sijui sijakuja kwenu.
Kweli.
Na kuna vita vikali familia ambayo umetokelezea, naona changamoto, hakuna ushirikiano kabisa. Yaani kila mtu yuko kivyake kivyake. Wewe ni wangapi katika tumbo la mama yako mzazi?
First born.
Wewe ni first born. Hebu nipatie mkono wako.
Barikiwe hivi kwa katika. Sogea, sogea, sogea hapo wewe ngoja. Kuna nini basi? Pastor, kuna nini? Eh? Tunaomba. Bwana, Bwana asifiwe. Habari gani? Habari gani? Simama kwa miguu yako, ni jina yako? Sijakupata vizuri.
Naitwa Salome.
Salome. Nyumbani ni wapi?
Nyumbani ni Lungalunga.
Lulu?
Lungalunga.
Lungalunga. Unafanya shughuli gani Salome?
Huwa anafanya kazi ya nyumbani.
Aha.
Sasa hivi sina kazi, nilikuwa niko na kazi, sasa hivi sina kazi.
Aha. Ulikuwa na kazi na sasa una kazi. Nani ambayo ni mgonjwa kwa nyumba yenu? Nani amekuwa mgonjwa?
Ni Priscilla ndiye alikuwa mtoto mdogo, ameenda kwa nyumba ya watu akatoa vitu vya watu akaanza ugonjwa wa kufitika.
Kuja hapa dada, msaidie. Pigia Yesu makofi mazuri. Na nipate tu swali kwa ufupi kwa sababu ya wakati, ili nikusaidie. Nipate tu kidogo tu muhtasari kidogo kwa dakika chache. Imekuwaje? Usilie, Mungu atakusaidia. Nimekuona ukiwa pale na nimeona ukija kwa msaada sana. Ana miaka mingapi Priscilla?
Priscilla ana miaka 13.
Alafu
Alikuwa na miaka kama 7 hivi, akaenda pale kwa baba mdogo hapo nyumbani. Alikuwa anacheza na wenzake, alipocheza akafukua akatoa vitu vyeupe vyeupe.
Akatoa akafukua fukua nini?
Alikuwa anacheza ndo akafukua fukua akatoa vitu kama nani videmu, vitambara,
Videmu. Mbona mnacheka?
kama vitambara vidogo vidogo hivi.
Kiswahili.
Alipovitoa
Ngoja, ni Kiswahili. Kiswahili kimemkoroga Kiswahili eh? Oh, kwa hivyo nimeongea kinyumbani. Kigiriama. Haya, kidemu twende.
alipomaliza ndo akaanza kulipuka, anasema nyanya huyu, nyanya huyu, nyanya. Akipelekwa shuleni anarudishwa na huyo headmaster, huko analia, huko anapiga kelele. Sasa aliombewa na alipona. Hata sasa yeye anaelekea shule, anataka kufanya mtihani wa CBC.
CBC. Ni nani yako umesema?
Ni ndugu yangu mdogo wa tano.
Mdogo ngapi? Watano. Niulize. Mama yuko wapi?
Mama yuko nyumbani.
Sasa nataka nitoe nabii juu yake. Na namhitaji Jumapili inayokuja. Anaweza patikana hapa?
Nikimwambia anaweza kurudi.
Sema amen. Tumsaidie ama tusimsaidie? Nimezunguka hiyo boma nikiwa ninahubiri kuhusu habari ya matumaini. Watu waache njia zao mbaya wamtegemee Mungu aliye hai. Nimeona boma hilo limefungwa na mambo ya ushirikina, yaani watu wameacha Mungu, wametumainia waganga.
Wale watu wote hawapendi Ukristo.
Wapende Kristo.
Sasa ni mama tu hapo kwenye nyumba yetu ndio tuko na Kristo.
Na mbona watu wanasema wewe unaringa?
Watu wengi sana wanasema naringa nikivaa dera, wanasema yule dera tu.
Dera tu. Ndio. Simama kwa miguu yako. Habari gani? Umpendaye mwambie akuje. Sema amen. Mama. Mimi nitawasaidia tu. Mtake msitake mtasaidika. Shike maji. Ananiambia pastor unachoma picha. Jina lako ni nani? Nisome picha. Nicheze chini, si kweli? Niweke chini, si kweli? Siongee sana. Sema amen. Kuna jamaa karibu, angalia kuna jamaa yako wa karibu kabisa. Angalia kama kuna jamaa yako wa karibu. Mtoto wa karibu kabisa ambaye anaweza choma picha. Yupo? Hakuna. Sema amen. Ameletwa na nani?
Umekuja na nani?
Nilikuja peke yangu.
Umekuja peke yako? Kutoka wapi?
Ami huku ni mgeni, naishi huko chini hivyo.
Unaishi wapi? Wewe unatoka jiji? Huyu nataka kumsaidia. Amesema hajakuja na mtu, amekuja peke yake, si kweli? Na huyu msaidie, si kweli? Wewe ni mtoto wangapi wa mama?
Wa saba.
Umemaliza shule?
Hapana.
Wewe unasoma shule gani?
Nilikuwa nasoma Maideni Primary School.
Alafu sema vizuri. Waseme, nabii kijana, wewe ndio unakamatia usiongee. Aha. Alikuwa sema tu. Nimekuja kwa nabii na asaidike, si kweli? Ikakuwaje? Huyu tutamsaidia. Tumsaidie jina moja. Anataka kujieleza mengi, maana ni historia. Ni kweli manyongo? Keti kweli. Na Mungu akusaidie. Piga Yesu makofi mazuri. Huyu ni Bishop wetu. Mwakilishi wa tukimaliza ibada utaona ile nabii pale, sawa eh? Utakueleza la kufanya. Haujaanguka, umeteleza, hujaanguka, utasimama. Sawa sawa? Na utaendelea na safari. Sawa sawa eh? Haya, piga makofi mazuri. Ehe. Naenda wapi? Sasa tulikuwa kule kwa boma. Umesema kule Lugunda ama wapi? Lunga Lunga. Sasa niko kwa boma Lunga Lunga. Natembea katika hiyo boma. Naizunguka hiyo boma. Naizunguka hiyo boma. Hatimaye nimesaidia mamako mzazi. Nabii kijana kwa familia Mwito Salome. Wewe si wa kwanza? Watatu. Mamako alitaka kufa na alifanyia chupuchupu.
Alikuwa mgonjwa, alikuwa hata ananuka.
Alikuwa ananuka. Sio alikuwa anamzika akiwa hai.
Ilikuwa hata tumekata tamaa kuwa mama atakuwa.
Hai. Naombea haya yote. Take it. Now. Take it.
Take it.
Now.
Take it.
Sema in the name of Jesus. Na baada ya hapa mapepo yasikuandame kwa kutoa siri zilizo katika familia. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Upate kibali, upate amani. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Baada ya ibada hii usiende kama hujaona. Yuko wapi mwingine? Ndugu yangu. Kuanzia sasa. Mungu akusaidie. Fanya hivi. Hii kiuno hii, naona maumivu hapa kwa kiuno hii. Inauma. Ndivyo masivyo?
Kweli.
Mimi nataka leo kutoka huo mlango hapa, maisha yako yabadilike kuanzia leo. Yabadilike kuanzia leo. Kuna vita vikali, kuna watu wamekuendea, sijui ni nguo yako, sijui nini, imepelekwa ikisemekana kuna kitu ambacho kinaendelea kwa maisha yako si kizuri. Hao watu wameenda, sitaji jina mtu, lakini wakaenda wakazunguka, badala hapo kuzunguka wakakosea step, wakaingia kwa watu tofauti. Sasa baada ya pale changamoto kwako. Hivi ninavyokuambia, hata kazi unafanya wewe, badala kwenda juu inaporomoka, inadidimia, inadidimia, pesa inazama, inazama, inazama.
Kweli.
Hiyo ndio neno. Kwa hiyo fanya jambo la haraka la dharura, uje unione hiyo kazi irudi mahali inatakikana. Hiyo biashara isimame mahali inatakikana.
Amen.
Amani yako irudi mahali ilipo.
Amen.
Umejenga wewe? Umejenga? Umejenga nyumba?
Huwa najaribu kujenga imeshindikana.
Umejaribu kujenga? Imeshindikana.
Eh.
Sasa hivi nakutuma kuanzia sasa hivi leo, si umekuwa hapa asubuhi tukishika mchanga hivi, basi mahali utakanyaga kuanzia leo utaanza kuona mabadiliko. Shika mkono, shika mkono, saidia huyo kijana, saidia huyo mzee. Oh, saidia. Take it. Now, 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 now. Send it in the name of Jesus. Kila roho, kila roho nainyamazisha ilo ndani yako. Huyu ndugu apate amani, hana amani kabisa, wasiwasi, wasiwasi, mawazo mengi. Wakimaliza baada ya pale, watumishi wa Mungu, Asiende kama hajakutana na nyinyi. Msalimie ndugu, ubarikiwe na Bwana Yesu. Msalimie, ubarikiwe na Bwana Yesu. Msalimie. Barikiwe.
Pokea kibali. Pokea kibali. Take it.
Saidia, saidia.
Kamata. Saidia. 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 Take it. Now. Now. Say it.
In the name of Jesus. Uende mbali katika jina la Yesu. Fanya kazi gani ndugu? Simama kwa mguu. Kwani wewe unataka ufundi? Unataka ufundi?
Ndio.
Ndio bidii sana. Nimekaa hapo. Nimekaa hapo ambapo nilikuwa nimeketi. Katika ulimwengu wa kiroho. Katika ulimwengu wa kiroho. Nikaambiwa ya kwamba niombe sana kuvunja madhabahu yaliyo katika boma. Imefunga watu hawaingii katika hatima yao. Hata wengine wakifanya kazi hawaoni mafanikio. Lakini wewe utakuja kwa msaada katika familia yako. Upokee kibali katika jina la Yesu. Yesu makofi mazuri. Sema amen. Sema amen. Sema amen. Habari gani? Sema kwa ndugu yako. Nani ambaye amekuwa anasumbuka na magonjwa? Eh? Mama yako amekuwa anatakia miaka ngapi kama shida hiyo kwa muda siku ngapi?
Anasumbuliwa na
Jina lako ni nani? Neno mkono kwa sababu ya uponyaji mama yako. Yesu mikono. Pamoja na wewe pia upate amani. Una amani kabisa. Upokee kibali katika jina la Yesu. Uwezo wa Mungu kwa juu yako sasa. Take it now. Take it now. Sema hivyo. Haitatendeka kama kawaida walivyozoea. Waliozoea familia. Na nini inaendelea kwa maisha yako wewe? Nini inaendelea kwa maisha yako? Wakati mwingine unaona unakosa raha kabisa, unakosa amani kabisa. Unakaa na unakaa tu roho inakosa amani yenyewe. Mpaka nini inaendelea? Naweza niuliza kwa ufupi. Kama unasikia tu roho inakaa tu hivyo, ama hali inakaa hivyo. Nasikia tu roho hivyo. Tukimaliza ibada ndio kuona na vile. Sasa nitakusaidia kuja. Sema amen. Nelson, simama kwa miguu yako. Ndugu, nataka ufanye jambo moja maisha yako. Changamoto za kufanya unakosa furaha, unapoteza mwelekeo. Sijui changamoto gani ambayo inazunguka wewe, lakini naona changamoto kwako. Unafika mahali unakosa, unachoka, moyo unachoka, unavunjika moyo. Ilikuwa vizuri sana ukimaliza ibada. Kama utakutana na mimi, utakutana na nabii kijana ama nabii leo, akusaidia wewe. Kuna vitu vingine unaweza kuja hapa kanisani kila siku tutakuwa kanisani, lakini ndani ya moyo wako na kidonda kikubwa sana. Na tumepewa neema ya kusoma mara nyingi. Simama hivyo na imani yako na tumaini Mungu atakusaidia. Ufanikiwe kila jambo. Pigia Yesu makofi mazuri. Sema Bwana Yesu nisaidie. Naomba neema juu ya maisha yangu. Mama, hebu simama ndugu yangu hiyo katikati. Simama. Mama unaitwa nani? Priscilla. Nyumbani ni wapi Priscilla?
Kaloleni.
Kaloleni. Nani amekuelekeza hapa kanisa?
Naishi Mishomoroni sahihi.
Mshomoroni. Nani amekuelekeza kwa hii kanisa?
Ni msichana mwingine alikuwa akiitwa Hapi lakini sahihi hayupo.
Hayupo. Nataka nikusaidie mama, maanake sioni uzima kwa mwili wako mpaka kwa watoto wako. Ni hivyo ama sivyo?
Ndivyo.
Sioni ushirikiano mzuri. Nitakuhudumia hivi, lakini katikati ya wiki ufanye bidii ukuje tuonane na wewe. Shika mkono huu. Mama huyu apate uponyaji na uwezo wako Mungu juu ya maisha yako. Now. Now. Lia na uchungu ukienda kuzimu. Piga nduru uende kuzimu.
Piga nduru uende kuzimu. Achilia maisha yake. Piga nduru. Piga nduru.
Yes.
Piga nduru.
Piga.
Mwachilieni.
Achilia maisha yake. Achilia. Achilia.
Hata hamtakula nyama yake.
Hamtakula watoto wake. Nakataa. Nakataa. Hapo kuna vita. Nakataa. Nakataa. Hautakula. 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 Mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu. In the name of
Jesus Christ. Pokea kibali katika jina la Yesu, upate amani, upate nguvu, uende kusaidia wengi. Neema ya Mungu ifanye kazi kwako sasa.
Now.
Msaidie maana miguu yake imeshaanguka. Hajiwezi tena. Amepitia milima na mabonde. Ila ni wakati wa kufanikiwa maisha yake sasa. Unaenda kupata amani, upate kibali katika jina la Yesu.
Take free.
Sema amen. Pressure. Simama kwa miguu. Wakati mambo yanakuwa magumu, wamkimbilia nani? Bwana Treasure, wakimbilia nani? Wakimbilia Mungu. Kwanza leo naomba Mungu kusaidie ujifunze jambo moja tu pekee ambalo nimesikia tu niseme na wewe na maisha yako utaanza kuona yakibadilika. Wakati mwingine unapoona mambo yakiwa magumu sana, usiwe haraka wa kukosa furaha ya moyo wako. Kwa lugha nyingine, usiwe na hasira ya haraka haraka. Jambo la kwanza. Jambo la pili, usiwe ni mtu wa kukata tamaa kiasi ya kwamba ikupelekee nguvu ya maombi ikuondokee. Jambo la tatu ambalo nataka kuliongea kwako ni kwamba kile ambacho ulitamani katika maisha yako, muda si kitambo kinakuja kwa mikono yako. Kikubwa tu uwe mtulivu na unyenyekevu na usimame na ukweli wa neno la Mungu, na Mungu atakusaidia. Maadui zako hawana nguvu kwako, hawana uwezo, watakuyumbisha, lakini hawatakumaliza. Katika jina la Yesu. Ninakushukuru kwa sababu ni mwema, mweza wa yote. Naomba Mungu ingie katikati, ukatakase maisha, mawazo na moyo wa ndugu huyu. Ona roho yako inachoka. Mama, ona roho yako nasikia wakati inachoka, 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 choka haraka nini? Unachoka haraka. Nasikia unachoka.
Labda kwa ajili ya magonjwa.
Hivi una magonjwa hivi? Ndio. Hivi unasikia magonjwa wewe? Leo daktari yuko kwa anga yako hapo. Na magonjwa afike mwisho. Una magonjwa? Unasikia nini? Ukitembea na wewe hivi. Unapokea nguvu. Yaani umesikia mwili umekataa, ulikuwa unalemewa wewe. Umejilazimisha kufika kanisani. Wewe wakati ninaona kuna neema kubwa iko juu yako na uko karibu kuingia kwa mafanikio yako, uko karibu kuingia kwa baraka yako. Umeona ofisi yako wewe,